Wakenya watambue tu kwamba sijakimbia njaa nyumbani na sijaja Kenya kutafuta ajira wala sikuja Kenya kutafuta kazi. Nimeacha mahali pazuri sana pa kulala, nimeacha vitu vya maana sana, nimeacha biashara zangu na vitu vingi vya kwangu, nimeondoa watoto wangu shule na mke wangu. Nimekuja kutafuta hifadhi ya kutafuta uhai wangu. Nazo taarifa na nimezithibitisha kwamba nilikuwa napaswa kuwa hited ama kuumizwa vibaya sana, na sikupaswa kuzipuuzia taarifa hizo. Huko nyuma nimezika rafiki zangu wengi na wengine wamepotea, waliopata taarifa kama hizo wakapuuza. Tulipata taarifa za kushambuliwa Mheshimiwa Lissu siku za nyuma, mgombea wetu urais wa kiti cha urais kilichopita. Hatukuchukulia maanani, alipigwa risasi, nilikaa naye hospitali hapa Nairobi takriban miezi 4. Rafiki yetu mwingine kiongozi wa mkoa wa Geita alipata taarifa kwamba atashambuliwa, atauawa, hakutilia maanani, akauawa. Rafiki yetu mwingine Beni Sanane mpaka leo amepotea, hakutilia maanani. Sasa mimi nimepokea hizi taarifa na nimezifuatilia nika realize ni kweli. Ni kwa mara ya kwanza najisikia vibaya sana kwamba naondoka nyumbani ambako nimejijenga vizuri, naondoka nyumbani ambako nimejenga jina langu zuri, naondoka nyumbani ambako watoto wangu na marafiki wengi, familia zangu, ndugu, jamaa wapo, kwamba nakimbia kwenye nchi ambayo zamani ilikuwa ni lulu ya amani ya Afrika. Kwa hiyo niwaombe sana wa Kenya kwamba Afrika Mashariki yote hii, na nimuombe sana Rais Uhuru Kenyatta pamoja na timu yake waelewe kwamba Afrika Mashariki yote hii ama region yote hii, taifa ambalo limebaki ni matumaini ya hii block, hii regional ni Kenya. Tanzania kuna uchafuzi mkubwa wa utawala bora, utawala wa sheria na utawala wa demokrasia. Tumemaliza uchaguzi hivi karibuni, mmeona shutuma mbalimbali za kimataifa na za ndani.